وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات كالليل إذا يغشاها. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الجن والإنس سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي آخر الزمان. All praise be to the Almighty God who revealed to mankind the book, to be to him like the sun on its luminous and its acts like the moon on its glitters, that he who abides by his command shall live in the light like the day when it breaks, and he who denies Allah's command get lost in the darkness of the night as it stands still. Blessed peace and tranquility be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Ikhwat al-iman, ahbab rasulillah. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitaogopa nikianzia aya ambayo ni aya mashaka zetu mara nyingi wameshaisoma hapa. Nikianza kusoma tu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum, basi kila mmoja subhanallah. Hayo maneno shekhe tushayasikia tayari kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani, aya hiyo tumesomewa. Mwezi mtukufu Ramadhani ulipoanza, aya hiyo tumesomewa. Hata wewe pia wataka kutukumbusha hayo hayo. Kwa nini usibadilishe chakula angalau tusije tukasema lan nasbira ala ta'amin wahid, tumechoka kupata chakula aina moja. Kwa hivyo mimi nitawafuata mashehe kidogo, nitakuwa nyuma yao, lakini hichi chakula nitakibadilisha kidogo kabisa, kwa sababu nataka nikimbie haraka haraka kukupatia wewe faida ya saumu kimwili. Wengi wetu tumezoea kusikia faida ya saumu kiroho. Allah anasema la'allakum tattakun, fungeni ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini elewa hii ibada ya saumu ukiifunga pia mwili wako unapata faida. Kwa nini? Kwa sababu profesa ulimwengu huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye daktari mkuu, na kwa maneno yake matukufu anasema asaumu junna, saumu ni kinga. Tazama maneno ya Bwana Mtume na utazame mtu mwenye kufunga. Mtu mwenye kufunga ukimwangalia macho yake kana kwamba yanaisha nuru. Mtu mwenye kufunga mwili wake kana kwamba ni mgonjwa mgonjwa hivi mdhaifu, lakini Mtume anasema huyu mwenye kufunga anapata afya na anapata nguvu. Mtume alipozungumzia afya na nguvu, aliitazama afya ya mbele zaidi, sio afya ya sasa hivi. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume. Kwa hivyo mada ni ubora wa Qur'ani zama hizi za sayansi na teknolojia. Subtopic ni faida ya saumu kimwili. Kwa nini tuzungumzie mada kama hii siku ya leo? Tuzungumzie mada kama hii siku ya leo kwa sababu jamii ambayo sio Waislamu wanapotuona sisi Waislamu tunafanya ibada, kwa mfano ibada ya saumu, wengine wao wanasema hivi, Mungu gani huyu Allah anamuumba mtu binadamu kisha anampatia ibada eti asili asubuhi mpaka jioni? Ni Mungu wa namna gani? Huoni Mungu huyu wa Waislamu anamuonea Muislamu, anamuumba kisha anamwambia masharti asili asubuhi mpaka jioni. Huyu ni Mungu wa namna gani? Lakini leo nataka niwakumbushe kitu Waislamu, ibada yoyote ambayo Allah ametupatia, ibada ya sala, zaka, sadaka, ibada zote hizi, hakuna ibada hata moja tusipoifanya labda Mwenyezi Mungu atapungua sehemu fulani, la, bali ibada zote hizi tukizifanya zina faida na sisi wenyewe. Hasa jamii wasiokuwa Waislamu wanapotuona tumefunga wanaona kana kwamba tumeonewa. Lakini licha ya hayo, wengi katika wao, mfano mtu akitoka bara akija Mombasa akisilimu, baadhi yao wale wanasema yule mtu amekuwa Mswahili. Kwa hivyo Waswahili wananasibishwa na Waislamu, na kuna msemo wenye kusemwa, Mswahili kazi yake ni kuketi chini ya mnazi na kungojea nazi ianguke. Hana maana yoyote, hana faida yoyote. Kwa hivyo wanasema ya kwamba kwa kuwa Waswahili ndio Waislamu, ina maana Waislamu hawakusoma, hawana faida yoyote, hawana maana yoyote. Leo wewe kama Muislamu utaprove vipi, utatoaje ushahidi ya kwamba Muislamu na Qur'ani ndiye mtu ambaye kwamba amesoma na ndiye mtu ambaye kwamba yuko juu ya wakati?
Thibitisha hilo pale utakapochukua sehemu ya ilmu ulionayo, kisha ukaanza kuichallenge Qur'an, kisha ukaanza kuiuliza maswali Qur'an. Je, inafahamu hilo? Inafahamu kwa kina cha uwezo wako ama inafahamu above, zaidi ya ilmu ulionayo? Kwa mfano, wacha nitoe mifano mpate kunielewa, tuingie kwenye mada. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa idhal biharu sujirat, siku mtakapoona bahari inawaka moto. Leo tukupelekeni baharini kule, tukupatie a matchbox, kibiriti, tukwambie hebu washa hii bahari, naweza kweli kuwaka moto? Haiwezekani. Lakini Mungu anasema itafika wakati kabla ya siku ya Kiyama utaona bahari inawaka moto. Ukitulia vizuri kisomi, utajua kweli hilo litawezekana. Tena Allah anasema maneno mengine kwa mfano wa hayo, anasema wa idhal biharu fujirat, siku mtakapoona bahari imekatika vipande vipande. Leo tukupatie kisu mapanga, tukwambie twende baharini, kata haya maji, kweli yanaweza kugawanyika? Haiwezekani. Lakini Allah anasema itafika siku mtaona bahari imegawanyika gawanyika. Kuna baadhi ya aya Mungu amezungumza ndani ya Qur'an, na aya hizi kuna maswali ambayo kwamba kafiri, mpinzani yoyote wa Allah, mpinzani yoyote wa Qur'an hawezi kujibu swali hili isipokuwa ni Muislamu peke yake. Swali gani hilo? Kwa mfano, tazama katika sura Hud, sura ya 11 aya 7. Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita. Ayyam ni neno la Kiarabu lenye maana ya masiku, na masiku yamegawanyika katika sampuli mbili, nitazieleza baadaye. Ili kuwepo na siku lazima kuwepo na kitu kinachoitwa sun, jua. Ili kuwepo na siku lazima kuwepo na kitu kinachoitwa earth, dunia. Rotation of the earth cause day and night. Mzunguko wa dunia, sio revolution, no, rotation. Mzunguko wa dunia ndipo panapatikana usiku na mchana. Dunia wakati inazunguka, wakati kuna mwanga wa jua, ile sehemu ambayo kwamba kunakuwa na mwanga wa jua panaitwa mchana, ile sehemu ambayo kwamba hakuna mwanga wa jua panakuwa usiku. Sasa Allah hajaumba jua, hajaumba dunia, ndiye mwanzo anaanza kuumba mbingu na ardhi. Allah anasema aliumba mbingu na ardhi katika siku sita. Wewe utawezaje kusema hii ilikuwa ni siku ya kwanza, hii ni siku ya pili, hii ni siku ya tatu, na Allah hajaumba jua? Muislamu anaweza, majibu yako ndani ya Qur'an. Lakini kafiri, mpinzani wa mtume, hawezi. Tena Allah anasema katika maneno haya, anasema wa kana arshuhu ala alma, na arshi ya Allah kwa ufundi mkubwa. Wakati Allah anaumba, arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji. Swali lingine, kama arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji, haya maji yalikuwa juu ya nini? Maji yalikuwa yameshikiliwa na nini? Kwa sababu tukisema water, tukisema maji, kuna liquid form, solid form and gaseous form. Ni maji aina gani? Ni kimiminika, barafu ama mvuke? Ni maji aina gani? Mungu ameyataja katika Qur'an katika sura 41 aya 12. Jibu linapatikana ndani ya Qur'an. Lakini leo wanaona hatukusoma sisi Waislamu. Sasa Mungu ametupatia ibada ya saumu. Ibada hii ya saumu iko na faida gani? Tumuulize Prophet Muhammad, anatuambia katika maneno yake matukufu. Sikiliza mtume huyu. Mtume Muhammad alikuwa kuna maneno mengine anayazungumza kwa hikma. Sikiliza haya maneno, anasema attaqwa hahuna, anasema ucha Mungu uko hapa. Wakati hayo maneno mtume anasema takwa hauna, alikuwa anachukua mkono wake alafu anafanya vipi? Attaqwa hauna, ucha Mungu uko hapa. Attaqwa hauna. Hapa kuna nini hapa? Hapa katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa moyo. Kama kuna moyo, kuna mafungamano gani baina ya ucha Mungu na moyo? Kuna mafungamano gani? Na kama Mungu amesema ndani ya Qur'an, aya ambayo kwamba mashaka zetu ametufundisha, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, fungeni mupate kuwa wacha Mungu. Je, kuna mafungamano gani baina ya ibada ya saum na moyo? Kuna mafungamano gani? Sikiliza vizuri. Tunapozungumzia saumu, tunazungumzia kujizuia kutokula na kunywa. Kama ni machafu, tunatakiwa kila siku tujizuie na machafu. Tunazungumzia kutokula na kunywa, na mwanadamu.
Mengine huwa kinabakia katika mwili, kinakaa kwa muda mrefu, kisha kina decay, kinaoza. Ushawahi kujiuliza kinaenda wapi? Kwa sababu tunakula vyakula vyenye sukari nyingi, kwa sababu tunakula vyakula vyenye mafuta mingi. Chakula hicho kikikaa kwa muda mrefu kinatengeneza mafuta yaliyo mazito, na mafuta hayo haendi kukaa sehemu nyingine yoyote katika mwili wako isipokuwa inaenda kukaa juu ya moyo wako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia vitu viwili katika mwili wa mwanadamu ni muhimu, navyo ni ubongo na moyo. Ubongo una act kama vile gearbox ya gari, moyo una act kama vile engine ya gari. Ukikosa vitu viwili ama kimoja, wewe taira ama maiti. Ubongo na kazi 14 na 7 ndizo kubwa. Sizungumzi ubongo, nazungumzia moyo. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita nilipoalikwa shule moja Mombasa, nilizungumzia ubongo vizuri kiukamilifu. Leo nazungumzia moyo, lakini ubongo nitakupa kionjo, kwa sababu nimeona kuna vijana wengi wenzangu hapa, ili uachane na bangi, ili uachane na madawa ya kulevya, ili uachane na pombe. Faida ya ubongo, sikiliza vizuri Muislamu, hii ni neema Allah amekupatia na ataenda kukuuliza. Kilevi acha. Unapokunywa kilevi, kwa mfano pombe, pombe kuna kitu kinachoitwa alcohol, kilevi maalum. Unapokunywa kinapanda, kinaenda kwenye ubongo, kinaharibu cells zako, kumbukumbu zote zinaharibika, unakuwa kama taira, ujifahamu. Na kwenye ubongo kuna kitu kinachoitwa memory center. Kwenye memory center, subhanallah, hapo kuna drawer mbalimbali zinafunguliwa na kuna faili mbalimbali zinatolewa. Ubongo unafanya kazi spidi mno, haraka mno, kushindwa na kuwasha taa ya stima na ikawaka. Yaani ukiwasha tu pap ikawaka, hata ile pia imechelewa. Na lau ubongo nilikuwa unafanya kazi kama kompyuta, ukiitwa saa 7 unaitika saa 8. Saa ngapi sasa? Wewe unaitwa Ali, ni mpaka sijui ufungue faili, sijui mpaka uende sijui kwenye nani, saa ngapi? Lakini leo angalia unaitwa Ali, mara moja unaangalia, unatazama, unajua kwenye ubongo wako umefanya kazi ngapi? Sasa mfano Ali anaitwa na Ustadh Omar, Ustadh Omar anamuita Ali. Kwanza kabisa sauti ya Ustadh Omar itabebwa katika hali ya mawimbi kwenda kwenye kila sikio la mtu atakayesikia sauti hiyo. Hata kama wewe huitwi Ali, unaitwa Hassan na umeketi pale pembeni, sauti ya Ustadh Omar ukisikia tu mara moja, ubongo wako utake usitake utashughulishwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ubongo patafunguliwa drawer ya kwanza, patolewe faili ya jina lako wewe mwenyewe. Yaani ubongo unakwambia wewe waitwa Ali, na yule naye Hasani aliyeketi pembeni, ubongo utamwambia yeye kwamba yule anaitwa Hasani, ndio atapata kujua hata ala, kumbe si mimi anaitwa Ali, mimi Hasani bwana, hata itika. Kazi ya pili kwenye ubongo, patafunguliwa drawer ya pili, patolewe faili ya kumbukumbu zote ulizozihifadhi wewe. Huyo aliyeita ni nani? Sasa faili inakwambia huyo ni Salimu, sio huyo ni Muhammad, sio huyo ni Ustadh Omar. Nasema Ustadh Omar, Ustadh Omar, Ustadh Omar. Ubongo ashasema la, hiyo ni sauti ya Ustadh Omar, naijua sauti yake, najua. Lakini sasa bahati mbaya sauti yake ikawa unaijua lakini humjui ni nani. Hiyo sauti unaanza kuifananisha fananisha, sauti hiyo ni kama ya Ustadh Omar, sauti hiyo ni kama ya Ustadh Mustafa, sauti hiyo ni kama, yani unafananisha. Lazima bwana ubongo kuna draw nyingine imwambie bwana macho, bwana macho we tazama, mtazame ni nani huyo. Na wakati bwana ubongo anamwambia bwana macho tazama, lazima bwana ubongo amwambie bwana mishipa, bwana mishipa kata kulia. Lau bwana ubongo asimwambie mishipa akata kulia, lazima mishipa yako itaanza kuna nasalasa namna hiyo. Hujui uangalie kulia, huangalie hujui uangalie kushoto. Lakini tazama, mtu anapoitwa Ali anaangalia mara moja. Kwa nini? Ubongo shamwambia huyo ni fulani, lakini bado hujamjua vizuri, mtazame. Lakini pia kazi ya tatu kwenye ubongo, drawer ya tatu itafunguliwa, kisha inakwambia, inatoa faili ya alaka, mafungamano, huyo aliyekuita ni nani? Sasa ubongo ukakufahamisha, ukamjua ni nani. Umemjua ni nani? Huyo ni Ustadh Omar. Ala, Ali anaitwa na Ustadh Omar. Ubongo utamwambia huyo ni Ustadh Omar, mlifanya kazi ya ujenzi pale madrasa, mlikuwa mnajenga madrasa, kisha wewe Ali ukaondoka, huku ulipa mshahara wako shilingi 2000. Sasa Ustadh Omar anakuita akulipe pesa zako. Bwana ubongo anazungumza bwana mdomo, bwana mdomo tabasamu, cheka kidogo, kuna pesa unaenda kupewa na Ustadh Omar. Ndio unaona mtu pale anapogeuka immediately anatabasamu, anaitwa tu, kabla hata hajamaliza kugeuka tayari mtu anaanza kucheka. Vipi bwana, anaenda kumkumbatia kwa haraka, macheko na nini, mazungumzo mengi.
Kwa nini? Anajua huyu aliyeniita mwishowe atanipa hela, mzigo atanipa. Lakini bahati mbaya anayekuita labda ni mtu anayekudai. Hiyo ndio sasa bahati mbaya. Anayekuita ni Ustadhi Omar, lakini anakudai. Yeye ako na buchari yake, anauza nyama, mbuzi, ng'ombe. Wewe Ali umekopa nyama kilo 2 na una wiki 2 hujalipa. Sasa anakuita Ali, bwana ubongo ashakwambia huyo ni fulani. Aha, huyo ni mwenye bucha Ustadh Omar. Sasa hivi ananiita ili nilipe nyama yake. Bwana ubongo anazungumza na bwana macho. Bwana macho, tazama kichochoro mahali kilipo. Unatazama. Bwana ubongo anazungumza na bwana miguu, bwana miguu, fanya haraka haraka uondoke kabla hujakamatwa. Ndipo unamuona mtu pale anaondoka haraka haraka, anaitwa na mwenzake Salimu. Wewe Ali, unaitwa kule. Bwana niache bwana. Tuonane baadaye bwana huyo. Acha naye huyo. Kwa nini? Kwa sababu ubongo ushamwambia huyo ni nani na anaenda kufanya nini. Hizo ni neema Allah amekupatia na itaenda kukuuliza. Sasa acha bangi, acha madawa ya kulevya, unaharibu ubongo wako. Wenye kusema wanasema kule Tanzania, kijana mmoja akikupokelewa hichi kisa, wanasema kwamba shekhe siku ya Ramadhani, wakati Ramadhani inaingia, mwezi Ramadhani, alikuwa anatazama mwezi. Sasa hauoni teja, watu wa mabangi, mmoja akauona mwezi akamgusa shekhe, oh ya shekhe, ule pale mwezi. Shekhe akifanya hivi akauona, akatoa shilingi 2000 ya Tanzania kama 100 ya Kenya, akaambia sikiliza bwana, chukua bwana, asante kwa kunionyesha mwezi. Teja mwingine kaona mwenzake kapewa 2000, yeye naye kamgusa shekhe upande wa pili. Shekhe mwingine ule kule, akaambia wewe acha zako wewe. Bangi hizo. Alafu nakupeni visa vya kweli sasa. Kile kilikuwa kina mahakala kile. Mwandoni, nimekaa sana Kisauni, Mwandoni, sepa anaitwa Kishada. Wavutaji bangi hao. Polisi wanakuja, mwenzake anamwambia, "Oya, wanakuja upande wa kulia." Anasema basi mimi nalala kushoto, wasinione. Bangi hizo. Nimekaa nao sana ndugu zangu, na kila nikiwaona nawaombea dua. Mwenyezi Mungu awaongoze. Na nyinyi pia waombeeni dua. Kwa sababu kuna mimi na kuna wewe. Wewe umejiona umeongoka, anytime unaweza kubadilika, mwisho ukafa kafiri. Allah sijalie, semeni amin. Kwa hivyo ukiona mtu maskini, familia zetu, ndugu yako Hasani hasikii, muombe Mungu. Mwenyezi Mungu, ndugu yako Hasani, Mwenyezi Mungu msamehe, muongoze, ataongoka inshallah. Tuacheni huko, turudi kwenye moyo. Ninapozungumzia moyo, nazungumzia pande la nyama, mfano wake ni kama tunda linaloitwa pears. Kama hujui pears, fikiria apple, an apple. Kama hujui apple, fikiria yai usionekane taira. Moyo uko na tabaka tatu na uko na chambers nne: epicardium, myocardium na endocardium. Tabaka ya mwanzo, katikati na ya mwisho, katika hali ya kupampu damu kutoka deoxygenated blood kwenda oxygenated blood, kutoka damu chafu kwenda damu safi. Na moyo uko na rumu nne: auricle na ventricle, right na left, right na left. Angalia jinsi Allah anavyotupenda na hatutaki kumshukuru. Leo damu inapochafuka Allah anaisafisha. Ingelikuwa leo damu inapochafuka, unaenda kwenye petrol station, mfano wa gari inapoisha mafuta, unafungua mahali, unamimina damu chafu we, kisha unanunua damu safi. Leo Mheshimiwa Ruto angelikuwa anatangaza bei, jamani, lita shilingi 300, ingelikuwa inatangazwa, maskini sote tungelikuwa tumekufa, lakini matajiri wangebaki wangenunua damu. Lakini Allah anatupenda na hataki kumshukuru. Damu inapochafuka Mungu anaisafisha. Anaisafishaje? Anaisafisha katika hali ya upumuaji, breathing system. Unapopumua hewa iliyo safi, hewa hii inajulikana kama oxygen. Hewa hii inatoka wapi? Hewa hii inazalishwa na jua kupitia kwenye miti. Allah amesema maneno haya ndani ya Qur'an, waja'alna an-nahara ma'asha. Allah anasema amejalia mchana kuwa kama maisha. If no sun no life. Kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, kuteremsha ultraviolet ambazo kwamba zimeshafanyiwa renovation, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply kwenye matawi, ni branches.
Pale panafanywa kitu kinachoitwa photosynthesis theory, kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinyoo vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo kuna watu wamezuka wanasema Celtel making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndiye anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Leo nunua credit ya Airtel, credit ya Safaricom. Ukiweka kwenye simu ukimpigia mtu akishika tu shilingi 5 10 imeenda. Leo umetumia pumzi ya Allah, umefua nguo, umetumia jua la Allah. Umempatia credit ngapi Allah? Mungu anasema credit yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuomba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Sasa asaumu li, ibada ya saumu ni yangu mimi Mungu. Unaenda unakataa, unasusia kufunga wewe. Alafu cha ajabu, makobe wote wanakula kidogo tu. Saa 3, saa 4 pale, saa 5 wanakula mara moja, alafu mchana mzima kashinda kafunga. Kashinda kafunga tu. Wewe afadhali ufunge. Afadhali ukiwa na dharura ni msafiri, ukiwa ni dharura ni mgonjwa, ama mama yetu maskini ameingia katika siku zake anakula. Lakini huna dharura, funga, unatibu mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu unapofunga yale mafuta ambayo kwamba yameganda juu ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayayusha polepole, yanayuka polepole ili moyo wako wewe upate nafasi nzuri ya kutanuka na kusinyaa katika hali ya kupampu damu. Damu inasafishwa, oxygen inafanya kazi yake. Na oxygen hii haipatikani duniani kote, elewa. Tumesema unapumua oxygen unatoa carbon dioxide. Haipatikani duniani kote. Oxygen hii inapatikana kutoka tabaka ya kwanza. Sio maneno yangu ndugu zangu. Mungu amesema katika Suratul Mu'minun sura 23 aya 17, anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq, na bila shaka nimeumba juu yenu wanadamu njia saba. Kuna seven heavens and seven ways. Kuna njia saba na mbingu saba. Njia ya kwanza inaitwa troposphere. Njia ya kwanza troposphere, hapa ndipo ambapo pamebeba hewa zote 99.999%, nitrogen ikiwekwa katika asilimia 78, oxygen asilimia 21, carbon dioxide 0.03, alafu kuna rare gas za mahewa zilizobakia 0.007. Lakini iko oxygen nyingine kwenye maji. Maji yana mchanganyiko wa hydrogen tu na oxygen, na ndio maana tunatawadha. Kule kutawadha, ndugu zangu Waislamu, kuna faida kubwa, na ndio maana tunakoga, na ndio maana mwanamume akimwingilia mkewe sharti uoge janaba. Kwa nini uoge janaba? Huko tusiende, turudi huko. Hapa itabidi nizungumzie aya wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mada za kisayansi zote Mtume kazifundisha, ziko na faida kubwa. Lakini leo akija mzungu hapa akisimama akizungumza, watu wote wangejaa msikitini na wangekaa kumsikiliza. Lakini imamu wetu akisimama akitoa aya na hadithi, imamu ameshazoea bwana. Lakini kumbe maneno hayo ndiyo mazito kabisa. Leo ndugu zangu Waislamu, tunaenda wapi? Qur'an tumeiacha, imekuwa yatima. Tukimalizia malizia tufanye dua. Allah anasemaje? Kabla ya Allah, kule Misri kulitokezea mtu mmoja alipata maradhi ya tumbo. Huyu bwana alikuwa ni Muislamu, akaenda kwa specialist wa amradhul batinia, akaenda kwa daktari, lakini daktari mwenyewe si Muislamu. Daktari akampima, kisha mwisho akamwambia, ya fulani, ewe fulani, maradhuka yahtaju ila amaliyati jarahia, maradhi yako wewe yanahitajika kufanyia operation. Yule mgonjwa akamwambia daktari, ya tabib, baini wa baina Ramadhani yawman, wewe wataka kunifanyia operation, lakini baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu Ramadhani bado siku moja, niache kwanza nikafunge, kisha nikirudi utanifanyia operation. Akamwambia sawa, nenda. Faada ila tabib. Mgonjwa alirudi baadaye. Aliporudi mara ya pili, daktari akamtizama, akamwambia, ulienda kwa daktari gani? Maradhi, ugonjwa ambao niliyokuona nayo sasa hivi huna tena maradhi, umepona. Ulienda kwa daktari gani? Anasema dhahabtu ila tabibi yusamma Ramadhani. Kama ni daktari basi na mimi nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhani. Akamwambia, aina huwa, daktari wako yuko wapi? Kama iwaishi Chaani, niambie nikampia visit, nikamtembelee, anifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Akamwambia, huwa fi kitabina, kama unamtafuta yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Waislamu sisi tuko na ushindi na Qur'an. Tusiache kusoma kitabu chetu, tusiache kuwaacha watoto wetu wasiende madrasa wakajua elimu yao.
Na ndio maana ukiona himdi yangu nilipoanza tu hapo, nilisoma himdi ya Kiarabu alafu nikasoma himdi ya Kizungu. Sasa watu hawajazoea hivyo. Kizungu tena. Hapa kuna watu wasomi, lakini tunaonekana sisi Waislamu si wasomi. Kuna madaktari hapa, kuna walimu wa shule hapa, kuna mainjinia hapa, lakini tumerudi nyuma sana. Tunaona mwanzo watu wa Mombasa katika Kenya, wale ndio hawana maana kabisa. Lakini la, yoyote